Ninayeongea nanyi naitwa Hashim Abdalla Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Leo imempendeza Mwenyezi Mungu nifanye kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza, nimekwenda kutembelea soko la Kwabeda ambalo nitarudi tena kwenye soko lile saa 7:30. Kwa nini natembelea soko lile? Pale kuna wafanyabiashara ambao kila siku mitaji yao inakufa, soko limeshindwa kuchangamka. Na kwa nini soko limeshindwa kuchangamka? Ni mambo mawili tu. Moja ni uharaka na wepesi wa manispaa kuwarekebishia miundombinu. Tumekubaliana kwa muda mrefu wawajengee mitaro ya maji ili bidhaa zisioze. Kwa masikitiko, zaidi ya miezi miwili wameshindwa kujenga mtaro wa milioni 8. Sasa mambo kama haya ndio mambo ambayo rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan hataki kuyaona, kwa sababu ni wazembe wachache ndani ya serikali wanataka kumchonganisha Mheshimiwa Rais na wafanyabiashara. Na mimi kama mwakilishi wake, kijana mdogo kabisa, siwezi kukubali. Leo nataka nihangaike nao watumishi wa serikali wote ambao wanafanya michezo ya namna. Haiwezekani mfanyabiashara anatafuta mtaji katika mazingira magumu, anakwenda ananunua nyanya zake, anaweka nguo, anaweka nini, mtaro wa milioni 8 miezi miwili haujajengwa, maji yameingia, yameharibu bidhaa za wafanyabiashara. Hatuwezi kuacha uzembe wa namna hii ukatamalaki. Haya ni maisha ya watu, na yawezekana sisi watumishi wa serikali, sisi watumishi wa serikali, sisi watumishi wa serikali, nimerudia mara tatu, wakati mwingine tunashindwa kuwajali wafanyabiashara wadogo kwa sababu mitaji yao haituhusu, lakini sisi mishahara yetu iko salama kwenye akaunti kila mwezi. Laiti kama na sisi mishahara yetu ingekuwa inapata shida kutokana na mazingira magumu ya ufanyaji wa kazi zetu, nadhani tungekuwa na uchungu. Huyu mfanyabiashara amekwenda ametafuta fedha, mwingine amekopeshwa na benki, mwingine amekopeshwa na SACCOS, mwingine ni mkopo wa kausha damu na anakauka kweli kweli. Anakwenda sokoni kufanya biashara, anawakuta watumishi wenzangu wa serikali wameshindwa kuboresha mazingira ya kufanyia biashara. Halafu tunapewa majibu mepesi. Mtaro wa milioni 8 unaambiwa fedha haijapatikana. Haijapatikana vipi? Lakini ikiwa sisi watumishi wa serikali tunataka kukaa vikao posho, hapo hela itapatikana haraka haraka ya posho. Lakini hela ya kuboresha miundombinu ya soko eti haipatikani. Siwezi kukubali kwa niaba yenu, lazima tunyoke na watu wa Mungu. Jambo la pili, ninatambua kwamba kwenye soko hili mlifanya mkutano wenu kwenye eneo hili, mkazungumza mambo mengi na changamoto nyingi. Sasa mimi sikupata nafasi ya kuja kuwasikiliza, kujua shida ni nini. Kwa hiyo kabla ya kuzungumza nanyi na kuhitimisha hotuba yangu, niwape nafasi mnieleze mna changamoto gani, zile zilizokuwepo kwa sasa zinaendeleaje, lakini bado kuna mambo gani hayajafanyiwa kazi, ili na yenyewe niyajue hapa hapa na tumalizane hapa hapa. Kwa naomba mnieleze kero zenu na changamoto zenu. Mimi nimeondoka ofisini leo ili nije hapa.
Changamoto yetu ni moja au mbili. Moja, taka hazizolewi kwa wakati. Hii inatupa kazi kubwa, tunafanya kazi kwenye mazingira magumu. Hata ukiangalia pale chini, leo hii amekufa paka, wameenda kumtupa pale pale, kwa maana hawajali afya yetu. Mbili, meza zinasogezwa mbele. Meza ndani zipo hazifanyi kazi, wanaziacha, lakini wanaenda kwenye parking ya nani ya magari walioiweka. Kwa maana hili tushasema, tushamwambia meneja. Meneja alitoa agizo, halikufanyiwa kazi. Alirudi akaangalia, lakini pia hakusema chochote, kwa maana alionyesha kuwaruhusu waendelee. Wamerudi mara ya pili, wamewaambia, lakini wao hawajali. Watu huku nyuma misingi inakufa kwa sababu walioko mbele wanazidi kusogea na meza wanazo ndani. Sio kwamba hawana meza, wanazo ndani. Ukiangalia anaacha meza haina mzigo, anajenga cha hapa, Anasogea mbele, lakini meza juu haina mzigo kabisa, ipo. Sio kusema kwamba labda nimezidiwa mzigo sina pa kuweka, hawana, ila wanasogea kwenda mbele.
Msafu. Kero yangu mimi iko moja au mbili. Kero ya kwanza, mimi meza nimepewa bure, nimepewa kitu, kuna kitu kinaitwa kokoni. Kuna meza humu ndani hazina watu, wanisamehe ambao watakaokereka. Yaani meza ziko tupu, lakini nimejaribu kuuliza, nimeambiwa meza hizo ni za viongozi wa ngazi za juu, lakini meza hizo hizo sifahamu.
Za mkuu wa wilaya nini hizi?
Aliyegawa meza ni huyu hapa, na sidhani kama ana meza hapa ndani, lakini meza zile zile zinakodishwa kwa mwezi walivyonitajia shilingi 40,000. Halafu kuna watu wana meza mbili au tatu, mmoja hapo ndio thabiti, najua kwamba amempangisha nani. Kwa hiyo samaki mmoja akioza na wengine wameoza. Kwa hiyo wamepata meza mbili, lakini nyingine wanapangisha. Kuna mwingine amepata meza mbili, ana mtaji mkubwa yule, au ana mke na mume wanafanya kazi, yule hatuwezi kulalamika. Lingine ninalolalamika, sisi biashara haiendi kwa sababu ya watu wa barabarani. Barabarani kule wanapiga kazi, ukiuliza unaambiwa huku Luisi, huku Msigani, wa Msigani wa Msigani, wa Luisi wa Luisi. Sisi hapa kazi hatuna kwa sababu ya watu wa barabarani. Soko limehamia barabarani.
Na yanajirudia rudia. Ambacho nimejifunza ni kwamba eneo letu hili limekuwa lina marumbano na migogoro ya chini chini kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo imekwenda imekwenda imekomaa mpaka hapa tulipo. Na sasa alikuja hapa afisa biashara, nani, afisa tarafa, sijui na afisa biashara, sijui au meneja wa masoko, wakawasikilizeni, wakawa wamefanya maamuzi. Uamuzi wa kwanza ilikuwa ni kusimamisha uongozi, si ndio?
Ndio.
Wangapi wanaunga mkono maamuzi hayo ya kusimamisha viongozi? Kwa nyinyi tu mlioko hapa wote wapi? Kama na mikono yake. Wangapi wanaounga mkono hoja ya viongozi wale kusimamishwa? Wanyoshe mikono. Haya, wangapi wanasema hapana, wale watu wapewe nafasi waendelee? Wafanyabiashara we, kazi kweli kweli. Sasa maamuzi yangu ni haya.
Nimenyamaza nasubiri binti wewe vipi?
Maamuzi yangu ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, afisa biashara, endelea kujenga utamaduni wa kuwatembelea wadau wako muhimu. Masoko haya yako chini ya afisa biashara kwa niaba ya mkurugenzi, na afisa biashara anateua watu wa kusimamia. Wanapatikana mameneja wa masoko, na hapa mnaye meneja wa soko hili anasimamia pia na soko la Kwabeda. Kazi kubwa ya meneja wa soko ni kuhakikisha amani na utulivu kwenye masoko, ni kuhakikisha makusanyo ya serikali yanapatikana, ni kuhakikisha miundombinu ya masoko inaboreshwa kwa kuchukua hoja na kuzipeleka halmashauri. Kwa hiyo ili kuendelea kufanya maboresho kwenye eneo hili, lazima afisa biashara uende tena ukafanye mapitio ya mpangilio mpya wa mameneja wa masoko. Sawa? Ufanye mzunguko ili meneja aliyekuwa anasimamia hapa na kwa Beda aende kwenye soko jingine, na wa soko jingine aje asimamie soko hili na soko la Kwabeda. Kwa hiyo kuwe kuna mzunguko wa mameneja. Lengo la kufanya hivyo ni kuendelea kuboresha utendaji kazi, si kwamba ameshindwa, hapana. Ninyi wafanyabiashara mkikaa na mtu kwa muda mrefu mnaanza kuzoea zoea.
Kwa ni bora wakawa wanazunguka zunguka ili pia na wenyewe mkawapa nafasi wafanye kazi zao vizuri. Yeye anaweza kaenda mawasiliano, mawasiliano akaja huku, hivyo wakazunguka zunguka. La pili ni la uongozi wa soko. Pamoja na kwamba soko ni la halmashauri, uongozi ni jambo la muhimu sana, maana hawa ndio ambao wanawasaidieni ninyi, inakuwa ni kama daraja, wanachukua hoja zenu wanapeleka serikalini, wanachukua hoja za serikali wanawaletea ninyi. Tukiwa tunasimamia sisi moja kwa moja bila uongozi, wakati mwingine sio sawa sana, kwa sababu sisi ni serikali, tunakuja kukusimamia wewe moja kwa moja. Uhuru unaweza ukakosekana, lakini wakiwepo viongozi ambao mmewachagua wenyewe, linakuwa ni daraja. Ninafahamu ya kwamba masoko yetu yote, uongozi uliopo madarakani kwenye masoko husika umefika mwisho, chaguzi zinatakiwa kufanyika. Kwa mantiki hiyo, ushauri na maamuzi yaliyokuwa yamefanywa na afisa tarafa unabakia kuwa pale pale, na nimwagize sasa afisa biashara, andaa uchaguzi wa soko la Mbezi hapa Kenya, ili wafanyabiashara wachague viongozi kwenye soko hili. Kwa taratibu zote za maandalizi ya uchaguzi zianze, wafanyabiashara waongozwe na wao wenyewe.